Hii ni Mtoro TV.
فإنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. إخوة الأماجد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu, nazo rehema na amani zimwende, zimshukie, zimmiminikie, zimbubujukie kwa wingi kipenzi chetu Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Insha Allah Taala, khutba yetu ya leo tunazungumzia mapenzi ya jinsia moja. Hii ndio mada teule, kwa sababu qad taghayyarat al-azman, hakika zimebadilika zama. Zama zetu hizi ama karne yetu hii ndiyo karne mbovu kuliko kurun zote zilizowahi kuwepo dunia hii. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Bora za karne ni karne yangu mimi, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, kisha ile inayofuata, kisha ile inayofuata. Sisi tupo katika karne ya mwisho, katika zile karne ambazo Mtume ameanza kuzieleza hapo awali. Mwanadamu wa kwanza kuumbwa ni baba yetu Adam. Kisa maarufu ndani ya sura Al-Baqara, Mwenyezi Mungu Subhana anakisimulia, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhana akamuumba Hawa kutokamana na ubavu wa Adam. Ndiye mwanamke wa kwanza kuwahi kuumbwa duniani. Huyo mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhana akamuumba kutokana na udongo ulio msafi. Ndani ya surati Al-Mu'minun aya ya 12 hadi aya ya 14, Mwenyezi Mungu Subhana yaqul baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna nutfata 'alaqa فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Na hakika tumemuumba mwanadamu kutokamana na udongo ulio msafi. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukajalia manii katika maweko maalum.
Haya maweko maalum Qur'ani na tafsiri Qur'ani miongoni mwa ayat karimat sharifat yanapewa jawabu ndani ya surati Tariq. Allah subhanahu anauliza swali balagha, rhetorical question, falyanzur al-insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wa tara'ib. Hamuoni mwanadamu kaumbiwa kutokana na nini? Ameumbwa kutokana na maji yanayochipuka, maji yanayochipuza. Al-Imam Muhammad Ibn Salih Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema adafiq hutokana na jinsia zote mbili, mume anachipuza na vile vile mke anachipuza. Yakhruju min baini sulbi wa taraib, yanatoka kutokamana na mbavu na sehemu ya mgongo, maweko haya. Kisha baada ya manii zikatembea manii, wanaziita chromosomes wazungu, milioni 23 za mwanamume na milioni 23 za mwanamke, jumla ya milioni 46 kromosomo. Kromosomo moja kama ni mtoto mmoja, wawili kama ni pacha, watatu kama ni triplet, wanne kama ni quadruplet. Ndio yakaingia kwenye kizazi kile. Allah akadiria mtoto. Kwa hiyo mtoto anakuwa manii, damu, damu, pande la damu, pande la damu, mfupa, mifupa inavikwa nyama, nyama, thumma ansha'nahu khalqan akhar, kisha akaumbwa viungo vinginevyo. Ulama wilada, wanavyoni wa vizazi wanasema mtoto tumboni akifikia umri wa miezi 5 huwa anaanza kupiga piga miguu. Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu asema anaweza kujifungua mama kwa uchache miezi 6, kwa kawaida miezi 9. Kwa hiyo katika viumbe wote hakuna kiumbe ambaye kwamba kaumbwa katika umbile lililo bora zaidi isipokuwa mwanadamu. Na Mwenyezi Mungu ndiye anasema ndani ya surati Tin, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile lililo bora zaidi. Viumbe wengine si wabaya, wameumbwa katika maumbile mazuri, haswa wao kama wao. Ukimuona mnyama anatembea kwa miguu minne, kiyeye kaumbwa vizuri. Ukimuona njiwa anatembea angani na mbawa, kiyeye kaumbwa vizuri. Ukimuona jini, macho yake hayakulala hivi, bali yamesimama hivi. Macho ya jini yamesimama hivi, macho yake hivi yamesimama hivi. Kiyeye ameumbwa vizuri. Lakini katika viumbe vyote kiumbe mwanadamu ameumbwa katika umbile lililo bora kabisa. Sasa huyu mwanadamu akivunja ungo, akibalehe, akiingia kwenye wanawali, anatunukiwa kitu ambacho kwamba alipokuwa mchanga ama mdogo hakuwa nacho. Ndio ndani ya surati Ali Imran, nadhani ni aya ya 14 kama itakuwa sikosei. Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, imepambwa kwa watu huba ya matamanio ya kupenda wanawake. Mwanamke anapendwa kwa hisia, kimombo wanaziita hormones, Kiswahili wanaziita homoni. Na hizi hormone zimegawanyika katika mafungu mawili. Wamama wanasema kuna estrogen hormones, hizi ni homoni speciali maalum za waume. Kisha kuna progesterone hormones, hizi ni homoni maalum za wanawake. Na hizi homoni ndizo zinazochangia kwa mwanadamu kupata utulivu pindi anapooa. Ndio ile aya ya surati Rumi aya ya 21, Mwenyezi Mungu Subhanahu asema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi, Al-Hafidh Abu Ja'far ibn Jarir at-Tabari al-Sheikh at-Tafasir anaeleza kilma hiki wa min ayatihi, anasema wa min hujajihi wa adillatihi, na kutokana na hoja zake na dalili zake za kudhihirisha mizani, kipimo, kioo cha uwepo wa Allah subhanahu, an khalaqa lakum, ni kule kuumbieni nyie waume, min anfusikum, kutokana na nafsi zenu, azwaja wake, litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu.
Utulivu huu unapataje? Akaweka nguzo mbili. Zisikilize hormones, hisia zinatajwa mbele. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia baina yenu nyie mume na mke mapenzi na huruma. Kinachojenga mapenzi ni hisia. Hizi ni hormones, homoni. Homoni ya mume estrogen hormone, homoni ya mke progesterone hormone. Zinapochanganyana homoni mbili hizi, ndipo pale panapopatikaniwa watoto. Ndio maana Abu Ja'far ibn Jarir Tabari akasema ya kwamba mawadda alhub, haya mapenzi, warahma alwilada, ama awil aulad, hawa ni watoto. Kwa sababu mume kwa mume hawawezi wakaoana wakapata watoto. Ama inawezekana? Mke kwa mke hawawezi oana ikapatikaniwa watoto, haiwezekani, kwa sababu wana homoni za aina moja tu hawa kama jinsia, na homoni hizi za aina moja kamwe haziwezi toa product ya watoto, haiwezekani. Lakini zama zimebadilika hivi sasa, wallahi balaa imeingia ulimwenguni. Ni hakika ahbabi kiram, tusipokuwa makini sisi Waislamu tunaweza angamia kama walivyoangamia waliokuja kabla yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu asema, innakum latatuna ar-rijala shahawatan min duni an-nisa bal antum qaumun tajhalun, hivi nyie munawaendea waume wenzenu kimatamanio na munawaacha wanawake, bali nyie mmekuwa ni watu wajinga mno. Hii ni surati An-Naml aya 55. Aya inayofanana na hiyo ipo ndani ya Suratul A'raf aya 80. Mwenyezi Mungu Subhanahu vile vile anauliza swali balagha, asema innakum latatuna ar-rijala wa taqta'una as-sabila wa ta'tuna fi nadikumul munkara. Innakum latatuna ar-rijala shahawatan min duni an-nisa bal antum qaumun musrifun. Hivi nyinyi mnawaendea waume wenzenu, mnawaacha wanawake, bali hakika yenu nyinyi, bali nyinyi ni watu waharibifu mno. Zama zimebadilika hivi sasa, mapenzi ya jinsia moja yanapenyezwa katika majumbani mwetu, ndoa za jinsia moja zinatangazwa mitandaoni. Hunaka qaum, walipita kaumu huko nyuma ambao kwamba walikuwa mume na mume wanaendeana, kimombo wanajiita homosexuality, na mke na mke wanaendeana, kimombo wanajiita lesbianism. Mwenyezi Mungu Subhanahu hicho kijiji alikichukua kijiji hicho akakinyanyua juu akakipindua hivi. Subhana al-Malik al-Quddus. Kijiji chote kilichukuliwa kikanyanyuliwa juu kikageuzwa hivi, vikaporomoka wote. Kulisikika milio ya hayawanat, wanyama wanalia. Na ndio adhabu walioipata kaumu Lut hii. Na bahati mbaya wazazi wengi wanaugua TB, too busy. Mzazi ndio wa kwanza kumwachia mwanawe simu. Mwanawe akitaka simu anatafuta cartoon. Akiingia cartoon anaona vibonzo kwa kiume na kiume wanabusiana, kibonzo wa kiume na kiume wanafunga harusi. Anaona seeing is believing, kuona ndio kuamini. Sasa mtoto anakuwa na mentality ya kwamba kumbe kuoana kwa jinsia moja jambo la kawaida tu. Ndio pale unamkuta sasa kijana anakuwa ndivyo sivyo, humuelewi kama anakwenda ama anarudi reverse, humuelewi. Sababu kuu ni wazazi. Wazazi wamelemaa mno, wao wanalia wako busy, tutawatafutia riziki wanetu. Kuwatafutia riziki wenenu hakuishi. Mchana unawatafutia riziki, usiku unawatafutia riziki, hakuishi. Kila muda una haki yake, kila muda una haki yake. Hata watoto pia nao wana haki yao ya kupewa tarbia inayostahiki, na haiwezekani kupatikaniwa tarbia inayostahiki kwa mzazi ambaye kwamba anayapa mgongo majukumu yake, haiwezekani. Kampeni zinafanywa chini kwa chini, mihadhara ilifanyika kwenye baadhi ya mahoteli, hata mashehe pia nao wanaitwa eti waende wakakae kwenye vikao hivyo, wawahurumie wale ambao kwamba wamekuwa ni mwanamke amekuwa anaolewa na mwanamke mwenzake, ahurumiwe, akumbatiwe, akalishwe chini, apewe chai anywe, milango yote ifunguliwe. Ni maumbile yao, maumbile yao si maumbile yao. Mume unaoa kidume chezako, ndio iweje upate ujauzito wa makalioni ama kwenye kifua? Haiwezekani, haiwezekani. Kwa ahbabi alkiram, tunapaswa turudi kwa Allah subhanahu. Tunapaswa tuwaangalie kwa macho ya moyo watoto wetu, ndio walengwa wakubwa mno. Kinyume na hivyo, siku za mbele wanawake watakosa waume wa kuoa. Sisi Waislamu tuna changamoto ya madawa ya kulevya, tunayo hatuna?
Hawa ni vijana. Sisi Waislamu tuna changamoto vijana kusafiri mipakani, hawaeleweki wanatoka mpakani wanakwenda wapi. Tunayo hatuna. Sisi vijana wa Kiislamu ndio hawa wajukuu wa babu, wajukuu wa nyanya ndio hao mpanga vipanga. Sasa pia nao wakiingia kwenye huku kuolewa wanaume, hawa wanawake wataolewa na kina nani? Imefika muda tuamkeni jamani. Tuwapeni maadili ya kikwetu ya kidini wanetu. Tuwatizameni kila nyakati. Miji imeingililiwa hii, haiko vile salama vile sana, maadili yamepomoka haya. Tusipochunga maadili ya kwetu, tutavishwa maadili yasiyokuwa ya kwetu. Waqulu jami'an astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Hii ni Mtoro TV.